President akuje hapa. President akaitana pale ile tena, akaitana tena, guntu wakakuja tena wengi, akaona hapa itaharibika, akaambia watu tupatane Jacaranda, akaenda Makadara. Ni ukweli ama ni urongo?
Ni ukweli walikuja hadi pale.
Akadivert goons akamwambia tupatane Jacaranda. Tulikuwa na hamu na muda mkubwa sana ya kuelewesha hao goons, walikuwa wanalala kwa zile kona kuambia president akuji kwa sababu wako Makadara.
Point of information.
Mheshimiwa Spika, kama unaweza kumbuka, unajua mimi nasemaga kitu ya kukumbuka, nirudi nikukumbushe hawa goons
What is your main point? Ukweli.
Wacha memba jieleze.
huko ungekuwa hapa ungefuata tu ungefuatana na kitu yenye naeleza. Spika, kitu ya mwisho, president alikuja hapa na lucky enough Sakaja akakuwa amemtengenezea ground ya kutosha, lakini unajua hii ground ya kutosha yenye alitengenezewa ilikuwa ya nini? Alikuja usubuhi saa 3, saa 2, ilikuwa saa 2 ama saa 3 usubuhi na mapema kufungua barabara yenye ilitengenezwa 14 years ago, eh?
Tulikuwa na information. Before arudi kwa hii ingine, ile ya kwanza ndio
Hiyo ni Sakaja Marutu.
Si Ruto, Ruto na
tulikuwa
Wacha tujibu ya kwanza
Sakaja.
ashaanza kwa ya pili, tunataka tudili na wewe kwa ile ya kwanza.
tuendelee na hiyo ingine. Kwa hiyo ya kwanza alafu hiyo ingine ndio
Hiyo ya kwanza
Hiyo ya kwanza hiyo.
Unajua ukisema hivyo tunafuata protocol.
Ya kwanza
Just take one thing.
Kwani wewe ni
Wewe ni president.
Sababu umeenda.
Na inform alafu nasema kitu fulani. Mr. Speaker, ndugu yangu Bwana Kim ameongea hapa na ameongea jambo la uongo, na uzuri yenu nyinyi wote mmejua na ni uongo, lakini hamtaki kusema. Bwana Spika, 2022 William Ruto akikampeni kutoka pahali alitoka Mathare akatembea Nairobi yote. William Ruto alinipata pale kwa ile kona ya 17. Mimi alinipata huko, mimi sikukuja na yeye. Sasa nikaona magari zinakuja, Bwana Spika, nijueje mawa choni Spika. Nikaona magari inakuja. William akasimama hapo. Bwana Spika, uzuri Kim pia alikuwa area, lakini wao walikuwa wa ndani, walikuwa karibu na rais, wanamsalamia nini nini, walikuwa watu wa ndani. Mimi nilikuwa mtu ya kupita, ile mtu ya nje. Hiyo ni 2022, mimi nilikuwa mtu ya Molo, so hauwezi pinga hiyo, na mimi bado ni mtu ya Molo. Bwana Spika, nakwambia kwamba Ruto alitupromise bilioni 50 kwa vijana, sijui bilioni nini. Baada ya promising akaingia hiyo njia ya Kayole akiteremka. Baada ya dakika ngapi? Moja. My friend, wezi wenye walikuwa kwa hiyo msafara 17 ikienda tu hivyo, my friend, ilikuwa kama we ni mama uko na simu, sijui maduka yenye ilikuwa kwa hiyo line ilifungwa yote yote, ukienda mpaka kona, ikienda maduka zilifungwa mpaka Kayole Junction. Ruto akifika tu hivi duka inafungwa, na wenye walikuwa karibu na yeye wengine wako hapa, na wao ndio walikuwa na yeye hivyo wakiteremka. Sasa bwana Spika,
Na mbona unawasema direct hivyo?
So bwana Spika, mi kenye naomba ndugu yangu aseme ukweli, asiseme kwamba hii mambo ya Ruto kufungiwa maduka ilianza juzi juzi. Wao ndio walianza na hii tabia kwa kampeni,
Haya,
Point of my
wakipora watu wakiteremka, na nyinyi mnajua hii maneno hamtaki kumwambia.
Spika.
Nataka kuchangia hapo kidogo.
Haya, on top of that,
Yes.
Haya kidogo.
Nataka kuenda. Niko na ball saa 12 na nusu.
Naongezea tu hapo kidogo.
Hey.
Mr. Speaker, nataka niongezee. Our brother Mr. Kim ameongea kuhusu mambo za duka kufungwa when the president is passing your area. The reason being, wale wanatembea kando ya president are goons who are there to loot. True or not true?
Yes.
And if you open your duka, everything will go. That is the fact. And that thing started all the way 2020, 20 what? 2022. Hata saa hii juzi Gachagua alitoka huko nje.
And what happened?
Akakuwa na goods airport.
And what happened?
Haya, speaker.
I'm still talking and I'm still giving out my point.
Speaker, tulia.
Wako.
Speaker.
Goons wako. No, I've not completed my point. Mr. Speaker, yes, Awuo.
Huo wangu wa Ruto.
Am I pumping something on your head? Yes. Yes. Wacha niseme ukweli. Those goons ni brothers wetu because hawana kazi and wakitembea hivyo akipata smartphone ama iPhone atakuwa nakula kwa nyumba, si ndio kweli?
Kweli tutasupport hiyo.
And it is wrong to snatch someone's phone, lakini kenye nakuanga whenever the president walks in your area, usifungue duka yako because goons will act according to hiyo yenye amepewa kama goons.
Haya.
Unaona?
Speaker, wacha niseme, wacha nimalizie.
Mr. Speaker, Kim ana summarize.
Endelea, endelea.
Sawa.
Wacha nimalizie.
Una summarize. So Mr. Kim, lazima ukuwe aware ya kwamba hizo vitu zinafanyika na zilianza kitambo. Si ni kweli? Thank you very much, Mr.
Haya, speaker, nilikuwa nataka kukonfirmia hawa watu na nadhania Sam wamekuja kujustify ukweli.
Speaker.
William Ruto ndio anatembea na hawa goons. Na hiyo ndio kitu nilikuwa nasema hapa. Kidogo tu nilikuwa nasema hapa. Mr. Speaker, order. Order.
Order members. Order members.
Nairobi politician akitembea wanafuatanga.
Order. Aya, Kim, summarize.
Speaker, nikimalizia nataka kusema hivi, nataka kukumbusha Sam. Hiyo kitu Sam amesema, hiyo kitu Sam amesema ni ukweli.
We, member please.
William Ruto akiwa Kayole aliahidi watu 50 billion. Na akafika Masimba, au hiyo group alikuwa nayo bado akaiahidi 50 billion.
Order. We.
Alipokuja hapa kwa hii kiwanja hapa, Enoch akanikumbusha, na Ruto si amesema hiyo mambo ya 50 billion pale nyuma. Na tena ameisema hapa. Hao watu ameahidi 50 billion, 50 billion aliahidi zaidi ya watu 100. Sasa hii goon hata ukiona ikizunguka na yeye inaitishaga ile 50 billion. Kwa sababu kila kona alikuwa anaenda alikuwa anawaahidi 50 billion. Nikienda Kayole, nyinyi vijana niko na 50 billion. Unaona alisimama pale akaambia wale wanarusha mawe pale, nyinyi mnarusha mawe, you got 1 month ya kurusha mawe. Niko na 50 billion na waekea, hata huyo Raila Odinga ana kitu atawasaidia nayo. Na wapaka.
Alisema hapa, alisema
Alisema hivyo.
Hakusema hiyo kitu.
hapa, hapa, alisema hapa, sijai wacha hiyo mambo
Speaker, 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 speaker,
Wacha nikwambie venye alisema. Nilikuwa hiyo siku. Na hiyo order. Order.
speaker, speaker, wacha niseme, wacha nyamaza, nyamaza, wacha speaker, speaker, mimi ndio nasema.
Anadanganya Mr.
Speaker, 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 mimi ndio nasema nimalizie.
Speaker. I was here. I cannot allow someone to lie me. I was here.
Alisimama pale akasema hivi, speaker, alisimama pale akasema hivi, nyinyi vijana, nyinyi mnarusha mawe, hamtarusha mawe tena.
Bwana, wacha upumbavu bwana.
Mko na kipande, mko na muda ya mwezi mmoja ya kurusha ya mwezi mmoja, ilikuwa one time to election.
Mwezi 6. Ah, ilikuwa mwezi mmoja Obiro kaka dong dwe achiel.
Mko na muda ya you got 30 days ya kurusha mawe na hamta 40 days, mko na 40 days ya kurusha mawe na hamtatumika tena na Raila Odinga.
Kae moko obiro ga kalo madichiel. Kabisa.
Wewe mzee, wewe Raila Odinga, hautatumia hawa vijana tena. Niko na 50 billion yao.
Haya, members.
Nimemalizia.